Karibu tena ndugu mtazamaji wa chaneli ya Katoro Islamic Seminary Media. Kama ilivyokuwa ni ahadi katika somo lililopita, tuliahidiana kwamba tutazungumzia maudhui na baada ya maudhui tutakuja kuleta fani ya kitabu cha Ngoswe Penzi, kitabu cha Uzembe. Sasa leo tunakutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kupitishana katika tamthilia ya kazi ya Ngoswe Penzi, kitabu cha Uzembe, tukipitia kwenye igizo letu ambalo vijana wa Katoro Islamic Seminary waliweza kuliigiza. Kwa hiyo ni kuombe tena kwa mara nyingine, kama utakuwa haujapitia katika igizo lile, basi uweze kulipitia ili tuweze kwenda sambamba tunapokuwa tunafanya uchambuzi wa kitabu hiki. Kwa majina ninaitwa Majaliwa Abdul, ni mwalimu wa Katoro Islamic Seminary. Tuanze kuangalia uchambuzi wa tamthilia wa Ngoswe Penzi kitabu cha Uzembe. Tutaangalia upande wa fani leo kama ilivyokuwa imeahidiwa. Katika kipengele cha fani kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunatakiwa kuiangalia katika kitabu cha msanii. Kwanza tutambue nini maana ya fani. Fani katika tafsiri tunasema kwamba ni mbinu alizozitumia msanii katika kufikisha ujumbe wake kwa hadhira iliyokusudiwa. Kwa upande wa fani tunaangalia vipengele vitano ambavyo ni muundo, mtindo, matumizi ya lugha, mandhari pamoja na wahusika. Tukianza na kipengele cha muundo. Muundo tunasema kwamba ni mpangilio wa visa na matukio katika kazi ya msanii, na muundo ambao umetumika katika kazi hii ni muundo wa msago. Tutambue kwamba kazi za fasihi matukio yanakuwa yanapangwa kwa namna tofauti tofauti. Kuna msanii kuweza kuamua kutumia muundo wa kioo, anaweza akaamua kutumia muundo wa rukia, lakini pia anaweza akaamua kutumia muundo wa msago. Muundo wa msago tunasema kwamba ni ule ambao unapeleka matukio kwa njia ya utelezi, kuanzia tukio la kwanza mpaka la mwisho kwa mfuatano uliosawia pasina kurukia ama kutorejesha nyuma, inakwenda moja kwa moja mpaka tukio la mwisho. Inakwenda inajenga visa kwa mfuatano kuanzia tukio dogo mpaka tukio la mwisho ambalo inakuwa ni kilele au mwisho wa tukio wa kazi yenyewe. Msanii wa kazi hii ameweza kupanga matukio yake kwa njia ya msago kama ifuatavyo. Mwanzoni kabisa ameanza na kijito na kila sehemu amepatia jina. Kwa hiyo tumeanza na kijito. Ukiangalia kijito inakuwa ni sehemu ndogo ya mto, ni mto mdogo. Kwa hiyo ameanza na kijito. Hapa anaeleza mambo yanavyoanza, msanii anaonyesha anavyoanza, jinsi Ngoswe anavyofika katika kijiji cha Limbukeni Mto Mingi, anavyopokelewa na wenyeji wake mpaka inapofika mwisho, kama inavyojionyesha kwenye hicho kijisehemu cha igizo. Lakini pia msanii ameweza kufuatia sehemu nyingine ambayo ni vijito, ambako sasa Ngoswe anaanza kufanya kazi iliyompeleka kijijini pale, na anakutana na changamoto ndogo ndogo zinaanza kujijenga katika eneo hili. Ndio tunaanza kuona anafika kwenye majumba ya watu na kuta baadhi ya mabalozi hawapo na wengine hawana taarifa, kama inavyojionyesha kwenye hilo igizo. Lakini sehemu iliyofuata msanii akaita mto, kwa maana kina cha maji kinakwenda kinakuwa. Ni mwendelezo wa matukio yaliyopita, na hapa visa vinazidi kukua na kuwa vikubwa zaidi, na maana matatizo yanazidi kuwa ni mengi. Ni hapa katika sehemu hii ambako msanii anamuonesha Ngoswe anavyojiingiza kabisa katika swala zima la mapenzi na mazoea, na hivyo kuahidiana kuja kufanyaje kuondoka naye. Lakini bado ni katika sehemu hii ambako tunakutana na wala kina mama wajane ambao wanamletea matatizo makubwa sana Ngoswe. Kwa hiyo unaona kwamba matukio yanakwenda yanakuwa kwa kadiri yanavyokuwa yanakwenda mbele. Lakini tunaona katika sehemu inayofuata kijito hapa Ngoswe anazidi kuzama katika maji, kwa maana matatizo yanakuwa ni makubwa, kwa sababu ni katika sehemu hii hii ambako aliweza kumtorosha mtoto Mazoea akapoteza takwimu na kurudi sasa na kurudi kwa Mito Mingi ambaye alichukua jukumu la kufanyaje, la kuzichoma na kuziharibu kabisa, kama inavyojionyesha katika kipande hicho cha igizo. Lakini tukienda mbele tunaona sehemu ya mwisho ambayo ni bahari.
Hapa ina maana ni hitimisho ya kazi yetu ya msanii, ambako sasa msanii anaonesha baada ya kuwa ameharibu kazi kabisa Ngoswe, basi ameweza kuitwa na serikali akiwa na Mito Mingi, wamekaa mezani wanazungumza kuhusu namna ya kuweza kufanya ili kurekebisha mambo. Kila mmoja anajitetea kwa namna yake. Kwa hiyo ukifuatilia huu mlolongo utaona kwamba msanii ameweza kujenga visa vyake kwa namna ya utelezi ya moja kwa moja, kuanza kwenye kisa kidogo kwenda kwenye kisa cha mwisho ambacho ni hitimisho. Tuende katika kipengele cha mtindo. Nini maana ya mtindo? Tunasema kwamba ni ile tabia ya msanii ambayo anakuwa nayo wakati wa kutunga kazi ya fasihi ambayo inamtofautisha yeye na wasanii wengine. Tunasema kwamba mitindo ipo kadha wa kadha. Kuna vitabia ambavyo msanii anaweza kuamua kuvitumia ili viweze kufikisha ujumbe, lakini vimtofautishe na wasanii wengine kadha wa kadha. Kwa mfano anaweza akatumia mtindo wa dialojia. Sawa, mtindo wa dialojia nakuwa nakusudia ule wa mazungumzo ambako wahusika wanakuwa wanajibizana, lakini anaweza kuamua kutumia mtindo wa kishairi. Lakini pia anaweza kutumia mtindo wa nafsi, anaweza kutumia mtindo wa monolojia na mengine kama hayo. Sasa katika hii ambayo nimeitaja, msanii wetu Edwin Semzaba ametumia miundo mikuu mitatu. Kwanza ametumia muundo wa dialojia wa majibizano ambao ndio umesheheni sana kitabu chetu, kwa sababu tumeona kuanzia mwanzo mpaka mwisho wahusika walikuwa wanajibizana. Na mtindo mwingine ni mtindo wa kishairi ambao unapatikana mwishoni mwa kitabu chetu kwenye sehemu ya bahari, ambako msanii ameweza kutengeneza mazungumzo ya wahusika kwa namna ya beti, ameweka katika mtindo wa beti, na pia ametumia nafsi ambako nafsi zote tatu zimeweza kuonekana katika kazi yake. Mfano tunapokuwa tunaangalia kwa mfano dialojia au majibizano, msanii ameweza kuyadhihirisha katika sehemu hii
Mazoea ndo kaenda hivi. Hivi nyie wanawake hamkuona dalili zozote juu ya hawa watu wawili?
Zilikuwepo.
Kumbe zilikuwepo na hamkufanya kitu chochote.
Sasa tungefanya nini baba Mazoea?
Ah, mngefanya nini? Sema kweli, nyie wanawake wote mna akili sawa. Sio Mazoea, sio mama Mazoea. Sasa ukimya wenu umewafikisha wapi? Hmm?
ambako sasa hapa tunamuona Mito Mingi na wake zake wakiwa wanajibizana. Lakini mfano mwingine tunakwenda katika mtindo wa kishairi ambako msanii ameweza kupanga mazungumzo baina ya Mito Mingi, Ngoswe pamoja na serikali kwa namna ya beti.
Ewe Ngoswe, karani uliyeaminiwa, hebu tuambie ni ipi sababu iliyofanya takwimu kuharibika?
Usemi sinao mwingi, kijijini kuna shida, kuhesabu ilikuwa tabu, nyumba kujitenga. Nami nasema hesabu ijayo ifikapo, sharti vijiji kurekebishwa, ujinga, umasikini na magonjwa kupigwa vita, nako ni kwa njia moja tu, kuishi kipamoja kwa ujamaa.
Na tukienda mbele tunaangalia mifano ya matumizi ya nafsi. Mfano, nafsi ya kwanza imetumika katika sehemu hii ambako tunamsikia huyu mhusika akizungumza kwa kutumia nafsi ya kwanza, anajiongelea yeye mwenyewe.
Usemi sinao mwingi, kijijini kuna shida, nami nasema.
Lakini nafsi ya pili imeweza kutumika katika sehemu hii ambako mfano tumemsikia Mama Inda akimwambia Mazoea kama nafsi ya pili kwamba anampatia maelekezo ya kufanya kesho asubuhi.
Mazoea, unasikia? Kesho asubuhi uamke uandalie huo uji babako na wengine.
Lakini tukienda katika sehemu nyingine tunakuja kuangalia nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu ni pale ambapo unakuwa unazungumzia mtu asiyekuwepo katika mazingira au ambaye hahusiki moja kwa moja katika mazungumzo yenu, hamko ana kwa ana. Hamko ana kwa ana. Kwa maana ile kauli ambayo inakuwa inatoka inakuwa inazungumzia mtu ambaye ni tofauti na yule ambaye unakuwa unamwambia moja kwa moja. Ina maana inakuwa ni mtu wa tatu. Mfano hapo tumemuona Mngengemkeni Mito Mingi akiwa anazungumza na nani Ngoswe.
Wana matatizo hawa wazee wenzangu, ndio maana nimefanya makusudi kwenda kuwaita ili wajionee kwa macho, na sidhani kama wameshawapa habari watu wengine.
Lakini tukienda katika sehemu nyingine, baada ya kuwa tumeangalia mtindo, tunatakiwa tuangalie mandhari. Mandhari tunasema kwamba ni mahali ambapo kazi ya fasihi inatendeka, na mandhari katika tamthilia yetu Imetumika mandhari ya kijijini na vipo viashiria mbalimbali ambavyo msanii ameweza kuvitumia kama kuonesha kwamba ni mandhari ya kijijini. Mfano tuna nyumba za nyasi ambazo nani Ngengemkeni Mitomingi anasema amezibaziba kidogo, lakini tuna mashamba, mito ambako watu wanakwenda kuteka maji na kadhalika. Ina maana hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanaashiria kwamba mandhari yetu ni ya kijijini. Na tutambue kwamba msanii anakuwa anatumia mandhari ikiwa inakwenda sambamba na maudhui au mambo ambayo anakuwa anafanyaje, anazungumzia. Tukitoka hapo tuzungumzie swala zima la wahusika. Wahusika tunakuwa tunasema kwamba kwa tafsiri ni watu, ni wanyama, ni vitu ambavyo msanii anavitumia katika kazi yake ili viweze kuwakilisha matendo halisi ya watu, viweze kuwakilisha mienendo, tabia na matendo ya watu katika jamii halisi. Katika kazi ya fasihi huwa tuna wahusika wa aina mbili. Tuna wahusika wakuu na wahusika wadogo, au useme wahusika wajenzi au wahusika wasaidizi. Wahusika wakuu ni wale ambao hujitokeza mara kwa mara katika kazi ya fasihi na wanakuwa na dhima kubwa ya kubeba ujumbe, amini dhamira kuu, lakini bado wanakuwa ni wahusika ambao tunaanza nao mwanzoni mwa kitabu mpaka mwisho. Na wahusika wadogo au sema wahusika wasaidizi, hao ni wale ambao wanajitokeza hapa na pale kwa ajili ya kujenga ulimwengu wa wahusika wakuu, na wenyewe hao wanakuwa wanasaidia katika kubeba dhamira ndogo. Sasa katika kitabu chetu tunapokuwa tunaangalia wahusika wakuu mfano wake tunaye Ngoswe. Ngoswe tunasema kwamba ni mhusika mkuu akiwa na wasifu kama huo kwamba kwanza ni kijana wa kiume mwenye umri kati ya miaka 20 mpaka 25, lakini pia ana elimu ambayo tunasema kwamba haikumkomboa. Ameelimika lakini elimu yake haikumkomboa kwa sababu matendo yake hayaendani na elimu ambayo anayo. Pili, ametumwa na serikali kwa ajili ya kufanya sensa katika kijiji. Anajihusisha na mapenzi na wasichana, msichana Mazoea, lakini pia anaendekeza ulevi, na ndio maana alipokunywa ule mnazi aliweza kufanyaje? Aliweza kuchoma, kuunguza karatasi za takwimu. Na tunasema kwamba ni mtu ambaye hana umakini sana na kazi yake. Mhusika mwingine ni Mazoea. Mhusika mwingine ni Mazoea. Mhusika huyu tunasema kwamba ni msichana mwenye umri kati ya miaka 18 mpaka 20. Binti huyu ni mtoto wa Ngengemkeni Mitomingi, hana elimu, ana nidhamu ya woga kwa sababu tunamuona kila alipokuwa anaambiwa anasema kwamba
Namuogopa mama.
alikuwa akishawishiwa kufanya pamoja na Ngoswe. Alikuwa hakatai kufanya mambo hayo kwa sababu ya kujikinga yeye mwenyewe. Alikuwa anaogopa muda ule kufanya kwa sababu wazazi wake wanamkemea katika hilo. Lakini pia anaonekana kwamba hana msimamo kwa sababu anamkubalia Ngoswe kuwa naye katika mahusiano japokuwa alitambua kwamba ana mchumba wake. Na mwisho tunasema kwamba huyu mhusika anakuwa hana sifa ya kuigwa na wanajamii. Hana sifa, hafai kuigwa na wanajamii. Mhusika mwingine ni Mzee Mitomingi. Huyu pia tunasema kwamba ni mhusika mkuu kwa sababu ya nafasi yake aliyokuwa nayo katika kazi. Ni balozi wa kicha, ni balozi katika kijiji chake, lakini ni baba wa Mazoea na ameoa ndoa za mitara kwa sababu ana wake wawili. Anashikilia mila na desturi zilizopitwa na tuseme kwamba desturi za kale, kwa sababu ina maana amechukia kuona nani Ngoswe anamchukua mtoto wake pasina kufuata taratibu za kale, taratibu za kuchumbia. Wakati siku hizi vijana wanapenda sana mambo mepesi. Wanapenda mambo mepesi, wanakutana katika disco, wanachukuana, wanakutana njiani, majiani huko, basi muda mwingine wanaweza wakachukuana, halafu baadaye wakaja kutoa taarifa baadaye kwa wazazi. Sasa hii ni masuala ya kisasa ambayo wazee wetu hawayaridhii. Ndio maana Ngengemkeni Mitomingi anakuwa ni mkali na anashikilia nafasi yake hiyo ya ukali. Lakini pia tunasema kwamba mzee huyu ni mlevi, pia ni mkali na mwisho anateketeza karatasi za takwimu. Kwa hiyo huo unakuwa ni wasifu wa Ngengemkeni Mitomingi. Lakini tukitoka kwa wahusika wakuu tunakwenda kwa wahusika wadogo. Mfano wahusika wadogo tunakuwa tunamwangalia Mama Mazoea. Huyu mama tunasema kwamba yeye ni mke wa Ngengemkeni Mitomingi, lakini pia ni mama yake na Mazoea. Mwanamke huyu ni mlezi wa familia. Mwanamke huyu tunasema kwamba anadharaulika na mume wake kwa sababu alimlinganisha yeye pamoja na mwanaye kuwa sawa. Pia tumwangalie mhusika mwingine ambaye ni Mzee Jimbi.
Mzee Jimbi huyu ni mwananchi, mwanakijiji ambaye anaishi katika kijiji cha Mito Mingi, hajaelimika na hajui umri wake. Mzee Jimbi yeye ni mlevi, lakini pia ana wake wawili na anashikilia ukale sana. Tukitoka hapo tunakwenda kumwangalia mhusika mwingine ambaye ni Mama Inda. Mama Inda ni mke wa pili wa Mzee Mito Mingi. Mama huyu ni mlezi wa familia. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumezungumzia wahusika ambao angalau katika kitabu hicho wameweza kuchukua nafasi ambazo zimeonekana dhahiri. Tukitoka hapo tutakwenda kuzungumzia matumizi ya lugha. Kipengele cha matumizi ya lugha ni muhimu sana katika kazi ya fasihi kwa sababu tunasema kwamba ndio malighafi ya kazi ya fasihi. Ni kupitia lugha ambayo msanii anaitumia, anavyoweza kuifinyanga, anavyoweza kuipamba, anaweza kuwavutia wasomaji waweze kufuatilia vizuri visa vyake na kufikia mwisho. Lakini bado lugha hiyo hiyo ndio ambayo inaweza kutujengea ujumbe, ndio ambayo inaweza ikatujengea nini maudhui. Kwa hiyo ni kipengele ni mnofu wa muhimu sana katika kazi ya fasihi ambao ukipikwa vibaya inawezekana ukapelekea kazi ya fasihi ikafanyaje, ikaharibika. Semzaba ambaye ndo mtunzi wetu wa kitabu amepamba kazi yake kwa kutumia vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni tamathali za semi. Tamathali za semi sema ni zile lugha za picha ambazo msanii anakuwa amezitumia katika kazi ya fasihi. Mfano msanii ametumia dhihaka. Dhihaka tunasema kwamba ni tamathali yenye dharau, tamathali ya dharau yenye lengo la kumweka mtu katika hali duni kupita kiasi kwa mbinu ya fumbo. Hutumia mbinu ya kutoa maneno ambayo yanasikika vizuri sana katika masikio wakati yanakusudia kutoa maana iliyokuwa kinyume kabisa. Mfano tunaangalia katika video hii.
Ni uzembe mzee kuharibu takwimu.
Kama mimi ni mzembe, imekuwaje wewe mwenye kisomo kusahau kazi yako na kumbeba binti yangu?
Lakini tamathali nyingine ni tafsida. Tafsida inakuwa ni tamathali ambayo inaficha ukali wa maneno. Mfano msanii ametumia neno kujisaidia hapa badala ya kusema labda kunya, sorry, samani, lakini ndio hivyo kama ameweza kutumia neno hilo kwa ajili ya kuficha ile maana halisi.
Labda anajisaidia.
Pengine hayupo, ingekuwa kujisaidia angekuwa ameshamaliza.
Tamathali nyingine ni kejeli. Kejeli imetumika pale ambapo Ngoswe alivyoshuhudia Mito Mingi punguza zile kazi hizi karatasi za takwimu na kuzipuliza, akimwambia kwamba hebu hesabu watu hao.
Hao watu wanaruka wahesabu.
Na tena tuna tamathali nyingine ambayo ni stiari. Stiari ni tamathali ambayo inalinganisha vitu visivyofanana bila kutumia alama za ulinganisho. Mfano kama anavyosema hapo mhusika. Tukiwa tunaendelea na stiari, tunaona msanii katika sehemu hii alivyotumia neno wanyama kulifananisha na karatasi za takwimu.
Karatasi za takwimu ndo mnyama gani huyu?
Sehemu nyingine alikotumia stiari ni hapa anapomzungumzia huyu binti kwa kutumia Mito Mingi akimuita huyu binti kiziwi mkubwa we.
Babako nimemkuta.
Baba
kiziwi mkubwa wewe.
Mmoja anakuwa ametumia stiari. Lakini tukitoka hapo tunakuja katika sehemu ya tashbiha. Ni tamathali ya sehemu ambayo inalinganisha vitu viwili visivyofanana kwa kutumia alama za mlinganisho. Tashbiha imetumika katika sehemu hii ya kina mama wajane.
Kwanza Tambitambi naye mtu pombe na yeye ni kama pete na chanda, hajali ubalozi wake wala nyumba yake.
Ni kama pete na chanda. Ametumia neno kama kwa ajili ya kulinganisha vitu viwili visivyofanana. Na katika sehemu inayofuatia
Ni kweli, hebu kwanza tazama sarawili yake kama kengele ya bomani.
Masarawili yake kama kengele ya bomani. Kwa hiyo hapo tunasema kwamba ametumia tashbiha. Lakini pia tunaweza tukakuta tashbiha hapa
najibwaga kitandani kama gogo.
Kama gogo. Kwa hiyo hizo kama ni viunganishi ambavyo vimetumika pale vyenye kuashiria matumizi ya tashbiha. Lakini msanii pia ametumia tashhisi. Tashhisi tunasema kwamba ni ile tamathali ya semi ambayo Inavihuisha vitu visivyokuwa binadamu kuwa na matendo sawa na binadamu, kama anavyotuambia hapa Ngoswe.
Bwana, mnazi usipokuwa na heshima.
Mnazi usivyokuwa na heshima, mnazi unafanywa kama mtu kutokuwa na nini? Kutokuwa na heshima. Kwa hiyo hii ni namna ya kupamba kazi, msanii anaitumia kwa ajili ya kumvutia msomaji aweze kupenda kazi yake. Lakini pia tukienda katika sehemu nyingine, msanii ameweza kutumia mbalagha. Mbalagha maana yake ni ile tamathali ya sehemu ambayo inakuwa inatia mambo chumvi, inazungumzia jambo zaidi ya hali halisi ambayo ipo kwa ajili ya kuweka msisitizo. Mfano tunamsikia hapa Mama Mazoea akimwambia mwanae,
Hapana.
Kupeleka chakula ndio umefanya makao kabisa.
Alikuwa akiniuliza mbona baba haji.
Kwa hiyo kujibu hilo swali ndio umechukua mwaka mzima.
Kupeleka chakula unafanya makao kabisa. Kujibu swali hilo ndio umechukua mwaka mzima. Hayo yanakuwa yanaonyesha ule msisitizo wa kile ambacho msanii anakuwa anakusudia kufanyaje, kukifikisha. Lakini zipo mbinu nyingine za kisanaa kama vile takriri. Tunazungumzia kule kurudia rudia kwa kauli au sauti katika mazungumzo. Mfano tunamwangalia hapa Mzee Mito Mingi anapofika kwa Mama Hawa wajane,
Hodi, hodi, wenyewe.
anabisha hodi, hodi zinakuwa ni nyingi. Ina maana hapo amerudia rudia, lakini bado hali hiyo ya kurudia rudia mambo tunaikuta hapa katika mazungumzo na Mzee Jimbi.
Mama Masikio. Wewe Mama Masikio.
Be.
Hebu njoo.
Mbinu nyingine ni mdokezo. Mdokezo tunakuwa tunazungumzia ile mtu anakuwa anazungumza akiacha maneno. Anakata maneno, anazungumza maneno pasina kuwa na viunganishi. Kama anavyozungumza hapa Mazoea.
Be.
Unanipenda tafadhali niambie. Nataka tuondoke wote.
Sijui. Siwezi, namuogopa.
Mbinu nyingine ni tashtiti. Tashtiti tunasema kwamba ni kule kuuliza swali ambalo unakuwa una majibu nalo.
Hivi waitwa nani kisura?
Mimi Mazoea.
Imetumika mbinu hiyo kwa ajili ya kuweka msisitizo katika masuala mbalimbali. Lakini pia inakuwa inatumika kwa ajili ya kuleta mshangao. Mie? Wewe hapo kisura. Sasa hii inakuwa inaonyesha kabisa ameshajua kwamba anayeulizwa ni yeye, lakini anarudia kuuliza swali kwamba ni nani. Na kwa kweli pale hapakuwepo na mtu mwingine tofauti na wao wawili. Kwa hiyo alikuwa hana haja ya kuuliza swali hilo, isipokuwa kwa sababu za kisanaa basi msanii anaamua kufanyaje? Anaamua kulitumia neno hilo. Na pengine ni hapa
Karatasi za takwimu ndo mnyama gani huyu?
kuna mbinu ya nidaa. Hii inakuwa ni msemo ambao unaonyesha kushangazwa na jambo fulani. Ni msemo wa mshangao. Msemo huu huambatana na alama ya kushangaa. Kama vile anavyosema hapa Ngoswe.
Lo, vumbi jekundu kama ugoro wa kibuyani.
Lo, hii inakuwa inaonyesha mshangao. Pengine tunakuja kuangalia taswira. Msanii ameweza kutumia taswira katika kazi yake pia. Tunasema kwamba taswira ni ule mkusanyiko wa picha mbalimbali ambazo zinaundwa kwa maelezo ya msanii katika kazi ya fasihi, katika matumizi ya semi pamoja na ishara. Taswira hupangwa na msanii kwa namna ambayo huweza kuifanya hadhira zipate mbinu mbalimbali za hisia zinazoshughulikiwa na kazi ya fasihi. Yaani hisia za kunusa, tuna hisia za kuona, za kuonja na kugusa. Edwin Semzaba ametumia taswira ya mto kuwakilisha tatizo au matatizo. Mfano, kijiji cha mito mingi inaweza kumaanisha kijiji cha matatizo mengi, matatizo ambayo Ngoswe na wanakijiji wanakumbana nayo. Kuongezeka kwa kina cha maji ndiyo kuongezeka kwa matatizo katika sehemu hiyo. Mfano, tunaangalia katika sehemu ya kwanza kwenye kijito, ndio tunaona namna msanii nani Ngoswe katika sehemu hii anaanza kutengeneza ile misingi ya matatizo inaanza kuonekana. Inaonekana kwa namna gani? Tunamuona binti Mazoea anamtokezea na kumuuliza unaonaje? Hapo tayari ameanza kutengeneza mahusiano. Lakini bado tukiangalia wale mabalozi walipoitwa na Mito Mingi, Mito Mingi anatuambia kwamba inawezekana hata wakawa hajatoa taarifa kule kwao, kwa watu wao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba matatizo sasa ndio yanaanza kujengeka. Taswira ambayo tunaipata ni kijito. Kwa hiyo ni maji machache, matatizo yanakuwa ni machache. Lakini tunavyokuwa tunazidi kusonga mbele, kwa mfano kwenye sehemu hii ya vijito, basi hapa ndo tunaanza kuona matatizo yanazidi kufanyaje, yanazidi kujengeka. Ni katika sehemu hii Ngoswe anaanza kazi na anafika kule anakuta watu hawana taarifa kweli, anaanza kuhangaika kutoka nyumba kwenda nyumba, viongozi hawapo, wamekwenda kwenye pombe, kwa hiyo matatizo yanazidi kupanda kulingana na kina cha maji. Lakini tukienda katika sehemu ya tatu ambayo ni sehemu hii ni sehemu ya mto, na mto kwa maana kwamba kina cha maji kimepanuka kwa kingi zaidi, kwa kirefu zaidi. Ni katika sehemu hii tunaona kwamba Ngoswe ameweza kuingia katika matatizo makubwa baada ya kumpenda mtoto Mazoea. Amemfuata mpaka mtoni na wamekubaliana mpaka wakafika sehemu kwamba sasa wanakubaliana kutoroka. Sasa hii inakuwa ni hatarishi kwa kazi yake. Ni katika sehemu hii walienda kuhesabu wale wanawake wajane, ambako kazi ilikuwa ni shughuli pevu, haikuwa vyepesi sana kwa kupata idadi yao. Kwa hiyo katika sehemu hii tunaona kwamba kukua kwa kina ndivyo kukua kwa matatizo yalivyoweza kuongezeka kwa kijana Ngoswe. Lakini tukienda mbele kidogo tunakutana na jito, na kwa lugha hiyo jito ina maana maji yameshakuwa ni makubwa sana. Ni katika sehemu hii wanadiana kutoroka, na ni katika sehemu hii wanatoroka, na ni katika sehemu hii ambako tunaona Mitomingi anaunguza karatasi za takwimu. Kwa hiyo tatizo limepanuka kiasi kwamba Ngoswe ameweza kuharibu kazi yake. Lakini mwisho tumo katika bahari ambako tunamuona Ngoswe amezama kabisa baharini. Amezama kabisa baharini, kazi imekwisha haribika na vitu vingi amekwisha haribu. Sasa wapo wanazungumzia yajayo, wanaganga yajayo baada ya haya kupita. Ni namna gani tufanye kwa ajili ya kurekebisha ile hali iliyofanyaje iliyotokea. Kwa hiyo msanii utaona kwamba ameweza kutumia taswira ya mto kwa ajili ya kuwakilisha matatizo ambayo kijana Ngoswe amekumbana nayo, au kwa ajili ya kuwakilisha matatizo ambayo yanapatikana katika kijiji cha Ngengemkeni Mitomingi. Mbinu nyingine iliyotumika ni mbinu ya kicheko. Mbinu ya kicheko ni mbinu ya kifani ambayo huwa na maana tofauti ili mradi kufanikisha maudhui ya kazi hiyo. Maana zile kutokana na mbinu ya kicheko ni ushindi, kejeli, furaha, chungu, lakini muda mwingine unafiki. Mbinu hii tunaiona wakati Ngoswe na Mitomingi walipokwenda kwa balozi kama ifuatavyo.
Mtungi wa pombe. Itawezekanaje?
Hii inakuwa inaonyesha unafiki kwa sababu alitambua kwamba kile ambacho alikuwa akifanya walikijua, na hivyo akawa na haya. Lakini pia tunaona kicheko kikileta maana ya kejeli au dhana ya kejeli kama Ngoswe anavyomcheka Mzee Jimbi hapa.
Sahau nini?
Kuhusu ile shughuli ya jana.
Peleka wanao jandoni.
Ona basi hata mgeni akutoka. Jana nilikwambia kwa jiandae kwa ajili ya kuhesabiwa.
Lakini pia Zoea alivyokuwa akicheka jina la Ngoswe katika sehemu hii.
Jina lako ni nani?
Ngoswe.
Mbona linachekesha hivi?
Na hii pia inaleta dhana ya kejeli. Lakini kuna kuonesha furaha. Kwa mfano Mazoea anacheka baada ya kuwa Ngoswe amemuuliza Mazoea kuhusu swala alilomwambia jibu lake ni lipi. Sasa kwa kuwa tayari Mazoea alikuwa amekwisha penda, akawa anacheka kwa furaha
nililokuuliza mwanzoni.
Kumbuki
kwa kile ambacho Ngoswe alikuwa akimtaka aweze kuwa naye kimapenzi. Mbinu nyingine ni mbinu ya ucheshi, ambayo ni mbinu ambayo tunasema msanii huitumia katika kazi yake kwa ajili ya kuwafurahisha wasomaji, kuondoshea uchovu, lakini pia kuleta kejeli katika baadhi ya maeneo. Kimsingi tunakuwa tunaangalia vituko ambavyo msanii ameviweka katika kazi yake ambavyo vinamfanya msomaji aweze kucheka, kutabasamu angalau, na hivyo kupata furaha, akajikuta anaondokewa uchovu katika akili yake, anapata starehe. Sasa ni kazi ya msomaji kuweza kutafuta ni sehemu gani ambako anadhani kwamba kuna kijiba ambacho msanii amekitengeneza, kijiba ambacho kinaweza kikamfanya acheke, na kutokana na kijiba hicho aweze kutathmini kwamba msanii amekuwa analenga nini. Mfano tuangalie katika tukio hili ambako Ngoswe amekunywa, amelewa, alafu baada ya kulewa sasa anachukua karatasi zake asome, anasinzia na kuzichoma. Lakini tuangalie pia katika sehemu hii ambako Ngoswe anajiandaa kwa ajili ya kupambana na Mazoea.
Anajiandaa kwa ajili ya kuja kumbana Mazoea, na bahati mbaya sasa anatokea mama yake Mazoea.
Leo akija hatoki mpaka tuelewane. Akiingia tu nitafunga mlango. Ah, si atakuwa Mazoea. Ngoja.
Hodi.
Acha kuharibu sauti yako bure Mazoea. Ingia. Shikamoo mama.
Shikamoo kutwa nzima, tumeshaonana mara nyingi leo. Haya mwanangu, lala salama, mimi naenda.
Kwa hiyo ukiliangalia hili moja kwa moja utaona kwamba kabisa linachekesha, linaondoa uchovu, unashikwa haya isiyokuwa na kifani, kujikuta umekamatwa ndani ya 18 za mtu. Lakini tukiangalia mbele pia kwenye tukio la Mito Mingi, Ngoswe pamoja na Jimbi, Mzee Jimbi akiwa anagangana kuongezewa umri, maneno mengi sana na matukio mengi ambayo Mzee Jimbi amekuwa akiyafanya kwa kweli pale yalikuwa ni vijiba ambavyo vinaleta furaha kwa mtu, ni comedy aina yake ambayo inafurahisha.
Mwenzako yupo?
Yupo.
Hebu mwambie aje na viumbe vyote vya ndani, angalia asibaki.
Una umri gani?
Umri
Ndio. Yaani una miaka mingapi?
Sasa mitibango imeanza. Miaka yangu kijana naye. Ah, nimekumbuka. Nimezaliwa Majimaji.
Sema una miaka 60.
Mbona wanifanya mdogo? Fanya 60 na Haya, ongeza hata mitatu.
Andika 60. Haya, umri wako si wangu.
Kuambia kuwa wote mnahitajika kuwepo.
Kwani masikio asipokuwepo karani hawezi kutuhesabu?
Ni mwanaume au mwanamke?
Nadhani ni binti umposti. Na mlango pia unahesabu.
Kwa hiyo ni vituko ambavyo msanii amevitumia kama sehemu ya kuleta ucheshi. Pia tukiendelea kuangalia katika upande huo wa matumizi ya lugha, msanii ameweza kutumia kipengele cha methali. Msanii ametumia penye nia pana njia. Methali hii huwa tunaitumia sana katika mazingira ya kawaida, methali ambayo inaonyesha kwamba popote pale mtu anapokuwa anaweka dhamiri ndani ya nafsi yako, ndipo unaweza kufanya jitihada za kuweza kutafuta namna ya kuweza kulifanikisha lile jambo ambalo unakuwa haujaliwekea malengo mahususi katika nafsi yako, katika akili yako, inakuwa ni vigumu sana kuweza kulifanikisha kwa sababu utakuwa unafanya ili mradi. Lakini kama unakuwa unaliona lina umuhimu ukaliwekea nia, lazima utatafuta njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanikiwa. Na hilo tunaliona Ngoswe anapomwambia Mazoea namna hii.
Wasikia, penye nia pana njia.
Tukiendelea mbele, tunakuja kukuta pia msanii ametumia methali ya ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Methali hii ameizungumza Mito Mingi akiwa anamwambia Ngoswe baada ya kuwa amemtorosha mtoto wake Mazoea. Lengo la methali hii ni msanii kuweza kufikisha ujumbe kwamba popote unapokuwa unakuta jambo limetengemaa katika mazingira yoyote yale, utambue kwamba kuna watu ambao wako nyuma yake ambao walilitengeneza jambo hilo mpaka likawa linapendeza, likawa linavutia, likawa na maana, likawa na umuhimu katika maisha yako. Hivyo unapokuwa unataka kutumia fursa ya kuweza kulifaidi au vyote vile itakavyokuwa, basi lazima utambue uwepo wa watu hao. Kama mzee mwenyewe amemlea mtoto wake, ilikuwa ni jukumu la Ngoswe kuweza kutambua umuhimu wa wazazi ambao wameweza kumlea, wamemzaa, wakamlisha, wakamvisha mpaka wanafikisha katika hatua hiyo, na hivyo aweze kuthamini mchango wao na kuomba idhini na ikiwezekana hata zawadi pale ambapo atakuwa amekubali mtoto wao aweze kuchukuliwa na yeye. Kwa hiyo inakuwa ni makosa makubwa mtu kuweza kutumia fursa pasina kutambua watu ambao wanakuwa nyuma ya fursa hizo walizozitengeneza.
Ukiona vyaelea ujue vimeundwa.
Kipengele kingine ambacho msanii ametumia ni kipengele cha msemo. Pia ni nyenzo ambayo wasanii wengi huzitumia kwa ajili ya kupitishia ujumbe na dhamira mbalimbali. Msanii ametumia msemo wa mtu akujuae akuaniae, mtu akuaniae uovu haji kweupe. Jambo hili tunaliona Mito Mingi Tunaliona Mito Mingi akimwambia mama mjane ambaye alikuwa anakataa kuhesabiwa kwa fikra kwamba anaweza akarogwa,
Mama, mtu akuaniaye uovu haji kweupe.
akimwelekeza kwamba yeyote mtu ambaye anakuwa na lengo la kuweza kukudhuru hawezi kukujia moja kwa moja hivi bayana, lazima atatumia njia za siri za uficho ili kuweza kukuumiza. Kwa hiyo kama ni tahadhari, mara nyingi sana tunaambiwa kwamba tuwe na tahadhari na watu na matendo ya watu ambayo yanakuwa yamejificha, ambayo yanakuwa si dhahiri, maki akikuonesha inakuwa ni vyepesi wewe kufanyaje kujilinda nayo. Kipengele kingine ambacho kinapatikana hapa ni nahau. Nahau ni nyenzo kubwa sana ya kuweza kupamba kazi ya msanii, huwa inasaidia sana kuweka uzito katika ujumbe ambao anakuwa anataka kufikisha. Mfano tunaona hapa mama mjane anazungumza na Mito Mingi kuhusu kiongozi ambaye hatimizi majukumu yake katika jamii. Anasema pete, ametumia neno pete na chanda. Pete na chanda, pete inajulikana kama ni kitu cha duara ambacho kinavaliwa katika vidole kwa ishara mbalimbali. Mwingine anatumia kama urembo, lakini wengine wanatumia ni kama alama ya kwamba mtu labda kaolewa. Chanda ni kidole kile ambacho kinavishwa pete, na sana sana tunazungumzia kidole chenye kubeba pete ya ndoa. Kidole chenye kubeba pete ya ndoa. Kwa hiyo msanii anapotumia neno pete na chanda anakusudia kwamba huyu mtu suala la ulevi kwake limeshakuwa ni kawaida yake, ni jambo ambalo hawezi akaliacha, kama vile mtu aliyeolewa au aliyeoa anavyokuwa anatembea na pete katika kidole chake cha mkono. Kwa hiyo msanii ameweka uzito kuonesha namna jambo hilo lilivyokithiri la unywaji wa pombe.
Kwanza tambitambi naye mtu, pombe na yeye ni kama pete na chanda, hajali ubalozi wake wala nyumba yake.
Lakini katika kazi ya fasihi pia huwa tuna tafsiri jina la kitabu na kuangalia msanii amewezaje kukitumia kitabu kusheheni yale ambayo yanapatikana ndani ya kitabu. Kuna swali linaweza kuja, wanakuuliza kwamba hebu jadili namna ambavyo jina la kitabu linasawili yale yaliyomo ndani ya kitabu. Sasa tukiangalia jina la kitabu letu ni Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, na jina hili tunasema kwamba linasawili yale yaliyomo ndani kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, tunamuona Ngoswe kama mhusika mkuu katika kazi ya fasihi ambayo tumeanza nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hivyo kwa jina lenyewe ina maana imeshatupatia mhusika moja kwa moja katika kazi ya fasihi. Na mhusika huyu kwa namna hiyo tunatakiwa tumkute yeye ndiye anayezungukwa dhamira hiyo ya mapenzi kitovu cha uzembe, na tutafute kwenye kitabu kama kweli kunasema wako mapenzi yameweza kuwa kitovu cha uzembe. Ni maeneo kadha wa kadha ambayo msanii ameweza kuonesha ndani ya kitabu kwamba kuendekeza mapenzi kumeweza kuleta uzembe. Namba moja, tunaona mapenzi kwamba yamepelekea kuharibika kwa takwimu, ambako Ngoswe alimtorosha mtoto Mazoea na hivyo Mito Mingi akachoma takwimu. Mapenzi ya Mito Mingi dhidi ya mwanae ndio ambayo yamepelekea aweze kuchoma takwimu. Lakini pia mapenzi ya pombe ya Ngoswe ambaye alitumia mnazi ndio alikuja kupelekea pia kuungua kwa takwimu alizoziunguza zile za wanawake wajane. Lakini tumeona viongozi wameweza kuwa wazembe kutokwenda kazini kwa sababu ya kuendekeza pombe. Kwa hiyo yote haya tunasema kwamba ni mambo ambayo yanadhibitisha kwamba jina la kitabu limekwenda sambamba na yale ambayo yamo ndani ya kitabu. Ndugu mtazamaji, nakushukuru sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tulikofikia. Nadhani utakuwa umepata jambo. Kama umependa kazi hii, naomba usubscribe katika chaneli yetu, lakini pia usikose kubonyeza alama ya kengele pamoja na kulike, kwa sababu hiyo itaweza kusaidia kuwa unapata matukio mengine ambayo tunatarajia kuyafanya. Baada ya hapa, tutakuletea kitabu cha Kilio Chetu, igizo lake pamoja na uchambuzi wake. Sina mengi, nikutakia afya njema. Bye bye.